Tunajenga kati ya miaka 2.5 mpaka miaka 2 mpaka miaka 3, inategemea mazingira yaliyoko, lakini tunasema kama tutaanza mwaka huu, baada ya miaka 2, miaka 2.5 meli itakuwa zimekamilika, sababu kujenga ujenzi wa meli kama hiyo ama kiwanda hicho kinahitaji mpango mzuri na muda, na baadhi ya vifaa lazima vitoke nje ya nchi. Kwa vile average popote pale duniani meli inachukua kati ya miaka 2.5 mpaka miaka 3, inategemea ukubwa wa meli na changamoto nyingine, lakini kwa hivyo.
Estimation ya gharama ya kiwanda?
Of course kiwanda iko very clear. Miradi yote ya tunaojenga kule Kigoma, tuna basically tumeplani miradi mitatu. Tuliplani kujenga kiwanda, tuliplani kujenga meli kwa ajili ya mizigo ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,000, na tuliplani kujenga meli ya abiria ya kisasa ambayo itachukua abiria kama maina ya 600 mpaka 900. Jumla mradi yote ile tumeplani itagharimu bilioni 632.
Katika kongamano hili kuna mawasilisho ambayo yataletwa na watu wa taaluma, yani tunasema academic research, na kuna mawasilisho yataletwa.
Kama tunavyofahamu, sehemu yote duniani usafirishaji ndio unarahisisha mambo mengi sana, na pia serikali yetu imewekeza mno mno katika uchukuzi na usafirishaji. Ukianza kuangalia katika ndege, ukiangalia katika bandari, ukiangalia katika reli. Kwa hiyo tunapata nafasi kama chuo ambapo kuna wataalam wanajadili kwa kiasi gani nchi yetu inaweza kupata kutap vitu vizuri kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika mpaka sasa. Kama tunavyofahamu, chuo chochote kile duniani cha elimu ya juu kinafanya mambo matatu: kinafundisha, kinafanya tafiti na pia kinatoa huduma. Hii ni kitu cha pili katika hizo, kufanya tafiti. Ili uweze kufundisha vizuri, lazima uweze kufanya tafiti.